Katika mji wa mashambani wa Kansas City huko Texas, wafugaji na wakulima wanaanza kuwasha matrekta yao kuelekea katika msafara wa Donald Trump.
No, it's an old dog, but it's probably 78 or 80 model, 30, 40 years old, 80 model, 30, 40 years old.
Ni kama mbwa mzee, lakini labda modeli yake ni ya mwaka 1978 mpaka 80. Lina umri wa miaka 40, lakini bado linafanya kazi kama vile mbwa mdogo.
But it's still running like a baby dog.
Babu yake mzaa babu wa Jendrusch alihamia Marekani kutoka Poland. Familia yake imekuwa ikilima tangu wakati huo na amekuwa akijiajiri mwenyewe kama vile Trump.
He's an independent businessman.
Trump ni mfanyabiashara huru, yeye si mwanasiasa, unajua hilo.
He's not a politician, you know. And I love
Ninapenda anachokifanya.
Zaidi ya kilomita 380 kusini katika mji wa mpakani kati ya Texas na Mexico wa Brownsville, wa Democrat wametiwa hamasa na Joe Biden. David Betancourt ambaye ni babu na bibi zake ni wa Spanish anasema hakubaliani na jinsi Trump anavyoendesha urais wake.
Donald Trump is just a very self-centered human being.
Ninamaanisha kwamba Donald Trump alikuwa ni mtu aliye na ubinafsi sana.
Obvious, and I think we're all kind of tired of that.
Ni dhahiri na ninadhani sisi sote tumechoshwa na hilo.
Vyama vya kisiasa vya pande zote mbili katika kinyang'anyiro cha uraisi vimehamishwa sana katika jimbo ambalo lilikuwa mfano wa conservative wa Republican. Mwaka 1976 ilikuwa mara ya mwisho Texas kumuunga mkono mgombea wa urais wa chama cha Democrat.
This year in 2020, you can actually see a path for Biden to narrowly win this state.
Mwaka huu wa 2020 unaweza kuona njia ipo kwa Biden kupata ushindi mdogo katika jimbo la Texas.
Texas imegawanyika sana kati ya maeneo ya vijijini yenye rangi nyekundu ambayo ni Republican na maeneo ya mjini yenye rangi ya bluu ambayo ni Democrat. Lakini daraja kati ya maeneo haya mawili yanabadilisha siasa za Texas. Jamii zilizo nje ya vituo vya mijini vilivyokuwa ngome ya Republican sasa vinabadilika kuwa zambarau kutokana na ukuaji wa haraka wa idadi ya watu, maendeleo ya uchumi na wahamiaji kwa takriban muongo mmoja.
As people from California, from other parts of Texas, from the cities that were close to those suburbs that moved out looking for better schools and cheaper housing, as all those people moved around, a lot of them settled in those suburbs districts, and they changed those districts.
Kama watu kutoka California, kutoka sehemu nyingine za Texas, kutoka miji iliyokuwa karibu na vitongoji ambavyo vilihama kutafuta shule bora na makazi ya bei nafuu. Wakati watu wote walipohama maeneo, wengi wao walikaa katika wilaya hizo na walizibadilisha wilaya hizo.
Jamii ya walio wachache kama Wamarekani weusi, Walatino, Asia ya Mashariki na Kusini hutengeneza vitongoji vingi vyenye watu wa asili tofauti. Tofauti ya asili pamoja na wazungu kuongeza mchanganyiko wa imani za kisiasa kwa kuongeza wapiga kura katika vitongoji. Kura ya Walatino ni sababu nyingine. Lakini wa Republican katika gwaride hili hawafikirii Texas itakuwa jimbo la Wademokrat. Wastani wa kura za maoni zinaonyesha Trump na Biden wamefungamana huko Texas. Hansen anasema wa Republican na wa Democrat wanafanya kila wawezalo kuwahamasisha watu kupiga kura kwa matumaini ya kuleta mabadiliko katika jimbo la Lone Star.